Haikuwa sahihi kuwapa shambulizi la kona klabu ya Simba. Mwenyekiti wa kamati hiyo Waziri Sheikh amesema baada ya kikao kilichofanyika leo Januari 11 ya mwaka 2024 kupitia ufanisi uliofanywa na Msomali na wasaidizi wake, wamegundua kwamba mwamuzi huyo hakuwa sahihi kwenye uamuzi wake. Kamati ya kinidhamu imeweza kutoa ufasihi na kulingana na makosa ambayo waliweza kuyafanya marefali siku ya jana kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar, baada ya kuweza kuamuru mkwaju wa kona katika upande wa goli la Singida Fountain Gate. Wamesema kwamba ile nafasi walioweza kupewa klabu ya Simba, mpira ambao aliyeweza kupiga kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Saido Ntibazonkiza haikuwa kona sahihi, kwani hata kipa Ramadhani Ibrahim Sklamanda ameweza kudakia nje mpira huo. Kamati ya waamuzi visiwani Zanzibar imeweza kutoa ufafanuzi baada ya makosa watatu ambao walioweza kuongoza mchezo huo siku ya jana. Singida Fountain Gate wameombwa radhi kile ambacho kilichoweza kujitokeza siku ya jana, kwani hata wao Singida waliweza kulaumu, kwani refa hakuwa sahihi kutokana na makosa ambayo waliweza kuyafanya siku ya jana. Hilo haliwezi likawa ni sababu ya mchezo kurudiwa, hali ya kuwa mchezo umeshafanyika na maamuzi ya refali yameshaweza kutolewa siku ya jana. Simba wanajiandaa sasa kuelekea katika mchezo wa fainali ambayo inaenda kupigwa Jumapili tarehe 13 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 katika visiwa vya Zanzibar. Fainali kati ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku wakienda kukaribishwa na Mlandege. Hawa ni mabingwa watetezi. Msimu uliopita Kombe la Mapinduzi waliweza kupata ushindi ama kuwa mabingwa wa michuano hiyo Kombe la Mapinduzi, huku wakiwafunga Singida Fountain Gate. Baada ya mchezo huo kulikuwa na sintofahamu ambazo zingine ziliweza kujitokeza na penati ambazo walizoweza kunyimwa klabu ya Simba. Waamuzi nao waliweza kuzitolea ufafanuzi, hali ya kuwa penati mbili klabu ya Simba waliweza kunyimwa, lakini kamati ya waamuzi wameweza kutoa taharuki ama wameweza kutoa maamuzi ama kuweza kutoa tafsiri ya kwa nini refa aliweza kuzikataa penati hizo. Penati mbili ambazo jana klabu ya Simba walizoweza kunyimwa, penati moja tu ndio ilikuwa sahihi ya klabu ya Simba kunyimwa, lakini penati nyingine haikuwa sahihi, hali ya kuwa beki wala hakushika mpira, hali ya kuwa mpira huo ulienda kugonga katika kifua cha mchezaji huyo. Penati ya pili pia kamati ya waamuzi waliweza kutafsiri sheria na kanuni pia za football hapo visiwani.